Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update kufuatia vitu ambavyo Harmonize amekuwa akivizungumza huko mitandaoni. Bwana Konde bwana ameweka dau kwamba anataka kuingia ulingoni apigane na bondia ambaye ni professional, lakini pia vile vile bwana anachokitaka Konde ni kwamba kuwepo na mtanange wa raundi 6 na huyo bondia ambaye ameshawahi kuchukua hata mkanda wowote, kwa sababu hataki kesi ya kumtoa mtu roho, unaelewa? Kwa hiyo bwana Konde bwana amesema kwamba anataka kuingia ulingoni na bondia ambaye ni professional mwenye mkanda hata mmoja. Na pia vile vile hajaishia hapo, Konde akaendelea kusema kwamba dau la hilo pambano litakuwa ni milioni 230 za Kitanzania, ambao ni sawa sawa na dola 100,000 za Kimarekani. Umeona bwana? So Konde ameweka hilo tangazo rasmi kupitia ukurasa wake wa Instagram. Ameweka wazi kabisa kwamba yuko tayari kuingia ulingoni kwa ajili ya hilo pambano, lakini pia vile vile ukiachana na hiyo issue ambayo ameisema Harmonize, watu wengi sana wamepokea hiyo issue ya Konde baada ya mwenyewe kudai kwamba kibongobongo ushindani wa mziki umekwisha, ushindani umepungua kimziki, na watu wengi sana sasa hivi wamehamisha nguvu nyingi kwenye upande wa media. Tumeona Diamond yuko kwenye media yake anadili nayo, pia vile vile Alikiba sasa hivi amefungua media inaitwa Crown, na yeye pia anadili nayo. Kwa hiyo sasa hivi kwenye mambo ya mziki kidogo ushindani unazidi kudorola. Hivyo basi amesema kwamba kabla hajaanza kuchukua hatua za kwenda kimataifa kimziki, kwanza kabisa anataka kwanza apigane kidogo, huu muda mfupi aliokuwa nao anataka kidogo aingie ulingoni azichape na bondia yoyote yule ambaye ni professional. Sasa basi baada ya yeye kusema hivyo bwana TWAHA KIDUKU ameaccept hiyo challenge. Yaani hiyo challenge imekuwa accepted na TWAHA KIDUKU. Unaona bwana, TWAHA KIDUKU bwana amekubaliana na Harmonize kwenye swala zima la kuzitwanga kupanda ulingoni raundi 6 na dau likiwa ni milioni 230 za Kitanzania kwa mshindi bwana. Kwa hiyo TWAHA KIDUKU amekubali, amekubaliana na hiyo issue moja kwa moja. So tumepitia hapa katika page ya, kuna page hapa wamekuja kuripoti kuhusiana na swala hilo, ambapo hapa bwana wameweka maelezo hapa kwa kifupi kidogo. Anasema kwamba TWAHA KIDUKU amemkaribisha Harmonize ulingoni. Akaandika hapa chini kwamba baada ya Harmonize kuposti kuwa anataka kuingia ulingoni kwenye ulingo wa masumbwi, TWAHA KIDUKU amemkaribisha Harmonize kwenye ulingo ili waweze kushirikiana. Ameandika hivyo huko, ameandika hivyo Clouds kuhusiana na swala hilo. Sasa basi Harmonize naye pia akaja akajibu baada ya TWAHA KIDUKU kusema kwamba yeye yuko tayari kuzibwaga na Harmonize kwa sababu yeye mwenyewe ametaka hivyo, basi TWAHA na yeye pia anataka vile vile, basi wazibwage katika ulingo wa masumbwi sasa kwa namna moja au nyingine. Sasa Konde naye amekuja kurespond kuhusiana na mwaliko wa TWAHA KIDUKU kwenye masumbwi, ambapo yeye Konde amekuja hapa kupitia ukurasa wake wa Instagram amemjibu TWAHA. Ameandika, kwa maana kuna page hapa ameelezea kwamba TWAHA KIDUKU amemkaribisha Harmonize ulingoni baada ya Harmonize kusema kwamba anataka kuingia kwenye mambo ya masumbwi kwa sababu mziki ushindani umepungua, ushindani umehamia kwenye media baada ya kuona Alikiba kafungua media na Diamond naye pia ana media. Sasa Konde bwana amekuja ameandika hivi, Kiduku is really a good fighter. Yani TWAHA KIDUKU ni mpambanaji mzuri, but muda nilionao kabla sijaelekeza kazi zangu global, yani kimataifa, kimziki ni mdogo sana. Siwezi kuongeza uzito kukufikia. Umeona? Yani Harmonize anadai kwamba kwa sasa hivi kwa muda ambao yuko nao ni mchache kwa sababu ana plani za kwenda kimataifa zaidi. Kwa hiyo huu muda aliokuwa nao ndo anataka aingie kidogo kwenye mambo ya ngumi alafu aendelee na mambo mengine ya kimziki in international level. Sasa basi katika swala la ngumi au masumbwi kwa ujumla, nadhani tunaelewa kwamba kuna watu wanapigana kulingana na uzito. Kuna lightweight, kuna middleweight na heavyweight. Sasa hapa bwana kwenye huyu TWAHA KIDUKU yeye ni heavyweight bwana. Ni wale wakina Mike Tyson, yani ni ngumi za uzito mkubwa, uzito wa juu. Bwana ngumi kilo 50. Huko ndo unakutana na wakina TWAHA KIDUKU. Lakini kuna hawa middleweight wakina tunaona wakina Mayweather, wakina Mwakinyo, level fulani hivi ambazo nadhani Konde ndio yuko huko. Sasa ili Konde aweze kupigana na TWAHA KIDUKU ni either Konde again weight, awe na uzito wa kuendana na TWAHA KIDUKU ndo apande ulingoni wakazichape, au TWAHA KIDUKU ashuke waje wakutane middleweight ndo wazichape. Sasa hicho ndo kitu ambacho hapa Harmonize amekuwa akiconsider.
Naelewa Harmonize bwana amekuwa akiconsider swala hilo. Hilo ni swala la kuzingatia kwa sababu heavyweight hawezi kupigana na middleweight, atampiga mkono mmoja wa shingo mtu adondoke chini akose pumzi. Kwa hiyo Harmonize ameconsider hilo swala na ameandika kwamba bwana, kama unaweza kushusha kilo kwa haraka, let's do it Uhuru Stadium one Idi, tukutane pale Idi Mosi, tafuta promoter wa kuchangie dola 50,000, mimi pia nitaweka dola 100,000 kabisa. Not trying to disrespect you G, you know how unajua kabisa mimi sikutanii, yani sio sifanyi hivi kwa ajili ya kukosea heshima brother, yani G, unaelewa jinsi hali ilivyo. With you it will be a good game, no emotion feelings. Umeona, akiwa anamaanisha kwamba yani nadhani mimi na wewe tukipanda ulingoni itakuwa ni game nzuri na kutakuwa na mambo ya hisia mbaya kati yangu mimi na wewe, just for the love of the sport. Yani tutafanya hivi kwa ajili tu ya upendo wa hizi ngumi. Guys, I'm champion pro kabisa, sitaki yani mimi ni bingwa kabisa mimi ni bingwa professional. Sitaki sitoweza kupigana, sitaki sitoweza pigana na sijawahi pigana na mwanamuziki au entertainer. Yani amesema kwamba hataki kupigana na mwanamuziki wala mtu yote yule ambaye yuko katika tasnia ya burudani. Umeona, yani ni kwamba Harmonize anachotaka hapa, anachojaribu hapa kuweka clear, kwa sababu Kiingereza kidogo mambo kuna vitu ameandika hapa sivielewi. Kwa hiyo in short ni kwamba anamaanisha kwamba yani yeye hataki kupigana na entertainer wala musician. Yani yeye hataki kuingia ulingoni na mtu yoyote yule ambaye yuko katika burudani, labda ma MC kama MC Garabi au msanii mwenzie au mtu gani. Yeye anataka kupigana na professional fighter, yani kama mabondia haswa kama wakina Mandonga, TWAHA Kiduku na wengine. Umeona, hicho ndo alichokuwa anataka kuandika nadhani. Okay, akaendelea kusema kwamba yoyote au raia wa kawaida siruhusiwi kisheria za boxing. Kwa hiyo in short ni kwamba Harmonize bwana anadai kwamba yeye ni professional fighter, hawezi kupigana na mtu yoyote, ni raia wa kawaida wala mwanamuziki mwenzie. Yeye anataka kupigana na professional fighter mwenzie. Ina maana kwamba Harmonize amekuwa akitrain hivi vitu labda low key kwa muda mrefu, hivyo basi kulingana na sheria za boxing haruhusiwi kupigana na mtu yoyote except mtu ambaye ana mafunzo ya boxing. So hicho ndo kitu ambacho Konde amekuwa akijaribu kukiweka wazi. Sasa kuhusiana na hii issue ya Konde kutaka kuzichapa na TWAHA Kiduku, wadau bwana wamekuja kuweka maoni yao vile vile kuhusiana na swala hili. Kwa mfano hapa kuna mtu hapa anaitwa Shady Only Me anasema bwana nini wakipenda toka kwangu. Okay, huyu amekuja kujiuza. Okay, kwa mtu mwingine hapa anaitwa Dani amekuja amesema bwana aanze kwanza kupigana na mkali wenu tuone itakuwaje. Mkali wenu tunajua na yeye pia amekuwa akipigana mara mbili sasa hivi. Ndio maana nakwambia kwamba boxing sasa hivi hapa Bongo bwana, ma celebrity wameamua kuingia jumla jumla. Maana tumeshaona mapambano mawili kati ya mkali wenu na Yusufu Mlela. Umeona mapambano mawili. Lakini baada ya hapo sasa Harmonize naye pia anataka kuingia. Sasa kuna mtu hapa amesuggest kwamba Harmonize kabla hajapigana na champion TWAHA Kiduku akazichape kwanza na mkali wenu. Haya, kwa mtu mwingine hapa anaitwa Nathaniel Helen anasema bwana, kiukweli nimeamua kutenda kwa imani badala ya uoga. Sasa okay, sijui amekuja kuandika vitu gani. Kwa mtu anasema bwana, mikono itapigika kaka, acha kabisa hivi vitu. Kwa mtu anasema na Konde kitaa kwa mtu anasema bwana Konde kataa bwana, huu ni mtego. Kuna mtu hapa amemwambia, amemshauri Harmonize asije akajichanganya kuingia ulingoni na TWAHA Kiduku bwana, wamtakie mema. Kwa mtu anasema bwana Kiduku naye njaa sasa hizo anajishusha balaa. Adili na Mwakinyo kwanza, yeye anamtaka Harmonize, hataki kukutana na Mandonga wala Dullah Mbabe. Okay, kwa mtu mwingine amekuja ameandika kwamba bwana ubishi ni kwamba peace okay. Haya, kwa mtu mwingine bwana isije kuwa na yeye pia anatania, maana tumeyaona haya kwenye wakina Jersey na okay, sijui amekuja kuandika vitu gani. Okay, so hivyo ndivyo mambo yalivyo, lakini watu wengi sana hapa naona wamekuja kuweka maoni yao, lakini wengi sana wamezungumza vitu vya ubondia, yani in deep. Unaelewa? Watu hapa bwana wamekuja kuzungumza in deep mambo ya ubondia kabisa, vitu ambavyo kiukweli Kuna watu hapa wametajwa kwenye comment hatuwafahamu kabisa. So hivyo ndivyo mambo yalivyo, lakini TWAHA KIDUKU amekubali kuandaa mpambano kati yake yeye na Harmonize. Unahisi kwamba nani atapigwa kati yao? Weka maoni yako hapo chini katika comment section, na unahisi kwamba ni idea nzuri kweli Harmonize kuingia kweli kwenye ngumi na kupigana na TWAHA KIDUKU? Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.